Moja kwa moja basi ni wakati wa Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, na kama vile nilivyokuahidi, nilikuahidi pale mbeleni kwamba nilienda katika maeneo kadha wa kadha, basi ni vyema nipate kujuza maeneo ambako niliweza kufika, na nikaanzia katika eneo moja ambapo basi tuanzie kule eneo la inaitwa Segeiman kule Narok, Segeiman kule Narok, ambapo basi kuna jamaa mmoja wa hapa ambaye basi alitishia kubomoa nyumba yake akidai kwamba amechoka na kukumbushwa na mkewe kuwa alichangia kujenga. Wale jamaa ameoa mke vizuri, wakafika mahali wakataka kujenga na kazi yake ikawa iko na issue kidogo, pesa zake zikawa na issue kidogo. Kwa hivyo aliye contribute pesa nyingi katika ujenzi huo alikuwa ni mkewe. Sasa mke wake amekuwa akiimba tu. Mzee akileta maneno kidogo, kinyorio kidogo, wewe baba nani, kumbuka hii nyumba eh. Hii nyumba mimi ndio nilijenga, nilichangia pakubwa sana. Kama si mimi hatungekuwa na hii nyumba. Surely, yani lazima mkumbushe tu. Amemkumbusha mpaka mwanaume amesema enough is enough. Kwa hivyo ametishia kwamba atabomoa hiyo nyumba. Anasema kwamba nataka nibomoe hii nyumba, atajenga ingine. Na si kwamba bomoe, abomoe tu ndiye ajenge mwingine sasa na nyingine sasa na pesa zake. Maana mama anamwambia, "Hey, baba nani? Hey, wacha domo. Wewe ni mwanaume aina gani? Hii nyumba mimi ndio nilijenga. Kama si mimi." Ai. Akiwa wewe huyu mwanaume utadu? Yaani naambiwa hii nyumba kama si mimi hatungekuwa nayo. Anyway, tabia gani hiyo? Anyway, haya ndio haya yalifanyika kule Narok mpaka jamaa anasema atabomoa nyumba. Nikasema wacha haya Narok. Nikavuka mpaka kule eneo ya la Matuu mjini. Kule Matuu mjini yasemekana kwamba kuna mzee mjini hapa aliwachekesha wateja katika duka moja alipoomba muuzaji ampunguzie bei. Yaani mzee alienda akamwambia, we muuzaji, amechukua vitu sasa, nipe sukari, nipe mafuta ya kupika, nipe, wakamwekea pale. Sasa kwa hivyo akaanza kubageni, akamwambia, si unipunguzie hii pesa nilipe hivi. Ai, mwenye duka akasema sipunguzi. Akamwomba, akamwomba, mwenye duka akakataa. Kwa hivyo alipokataa kabisa, akaona huyu ni kijana barubaru na hajaoa. Akamwambia, na by the way, naona wewe ni kijana na hujaoa. Nafanya hivi, nipunguzie bei vizuri, maana kwangu niko na wasichana warembo. Nitakupatia mmoja kama mke. Nitakupatia yani mpaka una bargain na mabinti zako. Hey, ulimwengu pahali umefika, ama ni corona ndiyo imetufikisha hapo, sijui, lakini yani una bargain mpaka na mabinti zako. Mahari ianze kulipwa mapema. Okay. Haya ni katika Pitapita za kwangu. Niruhusu nimalizie, nikaenda ugaibuni kidogo, nikapanda ndege, nikapaa, nikaenda kule Cape Town, kule Afrika ya Kusini. Kufika South Africa, nikapata kwamba kuna mama mmoja hapa alitumia zaidi ya watu, alitumia zaidi ya shilingi, of course watu, alitumia watu kama 15, between 13 and 20 people, akawatumia mwaliko. Around 15 people turned up, wakakuja pale katika mwaliko around roughly 15 people. Na walipofika pale katika mwaliko huo, aliwaambia kwamba leo ni siku ya birthday, kujeni, kuseme kama nawalika, kujeni next week kwa birthday ya yule ambaye basi anamuita darling. Mtu akamwambia, please nakaribisha kwa birthday ya darling, itakuwa next week Wednesday. Na wewe unasema, nitakuja, niko nafasi saa ngapi? Saa 1 jioni, maana curfew ni saa 3. Kwa hivyo between saa 1 na saa 2 tutakuwa tumemaliza. Watu wakajipanga wakaenda pale. Na ujue si kwake, aliandaa kwa hoteli. Hoteli moja ya kifahari. Na wakaandaa mankuli, mapochopocho. Alispend 300,000 Kenya shillings. Watu wakaenda kwa sherehe, mnasherehekea ni birthday. Shilingi 300,000 zimetumika, mnakula vinono na kadhalika. Kumbe huyo dali unajua ni nani? Kumbe huyo mama mwenye umri wa miaka 36, yasemekana kwamba huyo mama ana mbwa wake mmoja anampenda sana, anamuita darling. Kwa hivyo ilikuwa ni birthday ya mbwa wake na akaspend 300,000 kwa birthday ya huyo mbwa. Okay, nime left. Mambo ya kushangaza ni katika Pitapita za kwangu. 300,000 birthday ya mbwa, hati mbwa anaitwa darling. Aya, semi kitu, niruhusu niachie hapo katika Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe kwa channel hii. Mungu akutende wema popote pale ulipo, hakikisha kwamba una subscribe, usisubiri tusiregarege tu, bali hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click tu kwa hiyo neno subscribe. Ukiulizwa sign in, make sure ume sign in na Gmail account yako, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo popote pale ulipo, sign in, subscribe, sign in, zote hizo, alafu share ujumbe huu, au sio? Mungu akutende wema. 300K unaweza spend hizo. Kwa hiyo haya, ni wangapi wetu ambao tuna shilingi 300,000 tu za kufanya raha raha kama hii? Mungu atusaidie, au sio? Pitapita za kwangu hizo.